Katika taarifa ambayo bado pia imekopo na mzozo mkubwa sana, na hata kwa baadhi ya mashabiki wa klabu ya Wananchi wamekuwa na mtafaruku kuweza kupata uhakika kwamba vipi kuhusiana na Bakari Nondo Mwamnyeto, beki kisiki kutoka Coastal Union, lakini pia kuweza kuungana pia na Wananchi. Of course nafikiri kumekuwa na taarifa ambazo zinasadikisha kabisa kwamba tayari Bakari Nondo Mwamnyeto ameweza kumaliza mkataba wake na klabu ya Wananchi na muda wote na saa yote anaweza akaondoka, yani kama ilivyokuwa kwa Kibwana Shomari ambaye kwa this time pia anaye mkataba wake umeweza kumalizika kwa klabu ya Wananchi na muda wote na saa yote anaweza akaondoka. Lakini watu pia wakagusia kuhusiana pia na swala zima la update kutoka kwa Pacome Zouzoua, fahari ya Ivory Coast, kwamba pia naye kumekuwa na timu ambazo zimeweza kuleta ofa na ofa nono kabisa kwa klabu ya Wananchi, ikiwemo pia Al Ahly ya Misri na of course pia kwa Kaizer Chiefs kwa watoto wa Madiba. Sasa nafikiri haiwezi kuwa rahisi kabisa kwa klabu ya Wananchi kweli kumwachia Pacome Zouzoua, lakini hatujafahamu pia makubaliano ya wakala wa Pacome, lakini pia na mapenzi binafsi kwamba je, anaweza akawa yuko tayari Pacome Zouzoua kwenda kucheza kwenye klabu ya Al Ahly ama pia anaweza akabakia kwenye klabu ya Wananchi, kwa sababu kinachozidi kuleta faraja kwenye klabu ya Wanayanga, lakini pia hata wachezaji pia kwa ujumla ni ile combination, lakini pia ile furaha ambayo wanazidi kuipata kwenye klabu ya Wananchi katika michuano tofauti tofauti, na huku wakizidi kujipa imani kwamba klabu ya Yanga imekuwa ni klabu ambayo kwa sasa hivi imekuwa ni klabu yenye mafanikio, lakini pia imekuwa ikiwavutia wachezaji wengi sana nje, lakini pia na ndani ya Afrika. Of course nafikiri cha msingi ni tukutane kwenye comment za hapa na pale kuhusiana pia na Bakari Nondo Mwamnyeto kuondoka kwenye klabu ya Wananchi, Kibwana Shomari, lakini pia bila kumsahau pia Pacome Zouzoua na hata pia Aziz Ki, mwandamizi mchezaji nambari 10, fundi wa boli, fundi wa kandanda.